Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ibadallah, usikum nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, maudhui yetu ya leo haswa inalingana na wakati huu tulionao, kwa wakati huu wetu wa sasa hivi, ambayo tumeipa jina kuwa ni kaidu shaitan, vitimbi vya shaitani. Ndugu zangu, tufahamu kwamba shaitani halali wala hapumziki. Juhudi yake kubwa anaitumia na nguvu zake zote kwa ajili ya kutupoteza sisi, na ndio maana unaona kwamba mzunguko wetu wote wa maisha ameuzunguka shaitani. Hivi mfano tu unaweza ukaona kwamba kuna watu mpaka sasa hivi hata kuswali hawaswali. Ukimuuliza ye mwenyewe atakwambia ni sheitani, hata haina haja ya kumpa aya wala hadithi. Ye mwenyewe atakwambia bwana shekhe, sheitani niombee dua. Manake ashajua kwamba yeye ashatekwa au ashakuwa mtumwa wa sheitani. Lakini pia hata hao wanaoswali ni mangapi ambayo pengine wanayafanya ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nao ukiwauliza kwa nini wewe unafanya hivi, atakwambia ni sheitani. Kwa hiyo sheitani hakumwacha mlevi wala mvuta bangi wala anayeswali wala asiyeswali. Sheitani ni adui yetu. Kwa hiyo ndio maana kuna haja kubwa sana kwa wakati kama huu ambao tumezungukwa na vitimbi vya sheitani au na majeshi ya sheitani. Kwa hiyo muhadhara wetu wa leo kwa hizi dakika chache tutazungumzia sio yote yanayohusu vitimbi vya sheitani, sio yote, kwa sababu sheitani ana vitimbi vingi sana, lakini tusiogope wala isiwe ni hoja kwamba mtu akosee alafu aseme si shetani bwana, Mwenyezi Mungu sikamleta aje kutupoteza. Hapana, inna kaida shaitani dhaifu. Allah amevisifu vitimbi vya shetani kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uelewe namna ya kuviepuka. Sasa kama mtu hukai kwenye madarasa, husikilizi mawaidha, husomi dini yako ukaijua vizuri, basi sheitani anaweza akakuingilia kwa njia ambayo wewe huijui, lakini mpaka ukija kushtuka ndo unajua kumbe huyu ni sheitani. Lakini kama utakuwa unafahamu Na unajua njia zake anazozipita, itakuwa ni wepesi wewe kumwepuka sheitani. Kwa hiyo tataja baadhi ya aya katika Qur'ani zinazozungumzia mambo haya yanayomhusu sheitani na namna gani anavyotupoteza sisi. Na aya hizo tutazisoma katika Suratul A'raf. Kwanza tutaanza na Suratul A'raf kuanzia aya ya 10 mpaka ya 18. Suratul A'raf. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad makkannakum fil ardi waja'alnakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Nyinyi wanadamu, Allah anatuelezea, hakika sisi tumewaeka, tumewafanyia wepesi kuishi katika ardhi na tukawatengenezea maisha ili muweze kuishi katika ardhi. Allah ametengeneza njia nyingi za kuweza mwanadamu kuishi na bila hata ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengine wanaona kwamba bila ya kufanya dhambi maisha hayaendi, au kwa lugha nyingine, usipokuwa muongo maisha hayaendi. Kuna mtu anaona yeye asiposema uongo hawezi kula, lakini sio kweli. Yaani Allah ameshatengeneza maisha yetu namna gani tutakavyoishi, lakini kwa sababu mwanadamu si mwingi wa shukurani, hapendi kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwingi wa kutoa lawama na kujitetea, basi Allah anasema qalilan ma tashkurun, ni wachache katika nyinyi mnaonishukuru, ni wachache sana. Na hii kwanza, mwanzo wa aya inaonyesha kuwa idadi kubwa ya watu ni wale ambao hawana shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Na tunapozungumza shukurani, watu wanadhani ni ile kusema alhamdulillah, alhamdulillah, mambo mazuri bana, alhamdulillah nimepata chakula. Ukimaliza kula mwenyewe sema alhamdulillah. Hii ni moja ya shukurani. Si kwamba si shukurani, ni shukurani kubwa sana, lakini hakuna shukurani kubwa kama kufanya ibada. Pale unapofanya ibada, hususan ibada ya swala, ukaweka uso wako kwenye ardhi, basi hii ni moja ya shukurani kubwa, na Allah ndio anayekuhesabu wewe kuwa ndio mwenye kumshukuru. Hiyo moja. Lakini ya pili, ukawa wewe si mshirikina, humshirikishi Mwenyezi Mungu. Manake maana ya aya hii qalilan ma tashkurun ina maana pia ni wachache wenye kumpwekesha Allah, yani wengi watu ni washirikina. Kwa hiyo ukiokoka na ushirikina duniani ukamwabudu Allah peke yake, basi wewe ndio mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema walaqad khalaqnakum wasawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Kisha Allah akaanza kutuelezea namna gani alivyotuumba vizuri, akatutengeneza na akatupa heshima. Lakini hapa anakusudiwa haswa baba yetu Adam, baada ya kuumbwa akatengenezwa akawa kiumbe mzuri na akapewa daraja, na daraja hii asingeipata isipokuwa ni baada ya kupewa ilmu na Allah, na akaonekana yeye anafahamu na kuelewa zaidi ya malaika ambao kwa wakati ule ndio viumbe bora, hakuna zaidi. Na wakati huo hakujaumbwa asili ya binadamu, kwa sababu Adam ndio mwanzo anaumbwa. Lakini Allah alivyomuumba Adam akampa ilmu kubwa sana. Ile ilmu aliyopewa Adam ndio ikampa heshima mpaka Allah akawaambia malaika, msujudieni, yani mpeni heshima. Kiumbe kimeumbwa sasa hivi, hata akijachukua dakika tayari kimepewa daraja kubwa kabisa ya kusujudiwa na viumbe ambavyo vimefanya ibada miaka na miaka, mamilioni ya miaka. Leo kwa muda mchache tu anapewa cheo hapo hapo, tena mumpe heshima ya kumsujudia. Lakini kwa sababu malaika hawana sifa ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Hawakuleta ubishi, hawakuleta ubishi. Fasajadu, wote wakasujudu, wakampa Adamu heshima yake. Illa Iblis, isipokuwa Ibilisi tu, lam yakun minas sajidin, hakuwa ni katika watu wenye kusujudu. Sasa utaona kwamba hapa ndo tunaanza ugomvi wetu sisi na Ibilisi. Ibilisi ndio aliokataa kusujudu, lakini Ibilisi sio malaika, na hii amri imekuja kwa malaika. Sasa kwa haraka haraka waweza kusema ni sawa alivyofanya, kwa sababu yeye sio malaika na amri imekuja kwa malaika. Lakini Allah ataka kubainisha ili asiweke hili kuwa ni fumbo kwamba Ibilisi yuko sawa na waweza watu wakatokea kumtetea kwa alikuwa haimuhusu hii amri. Allah hakutaka hivyo. Allah akamwambia, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, we Ibilisi, mbona hukusujudu mimi nilivyotoa amri? Allah hapa anatufundisha njia ya kwamba mtu anapokuwa amekosea, umemwambia kitu kwa hakufanya, usianze kumlaumu tu moja kwa moja, wala usimwadhibu moja kwa moja. Mwite za kuwa hakukuelewa. Kuna watu wengine hawasikii vizuri. Kama mfano unaweza ukamsalimia mtu salamu alaikum, asitike, wasema anadharau sana yule bwana. Yule bwana ana kibri tangu siku hizi anapo umepata gari lile, basi hataki hata salamu za watu, kumbe haja kusikia. Na mtu mwingine usione anakuangalia hivi, naweza kuwa hakuangalii wewe, yeye anaangalia mambo mengine kabisa, kwa sababu sikaniangalia, lakini hakukuona, anaangalia lakini hakuoni wewe. Kwa lazima uwe na njia ya kupata kujua. Mfuate, umepeona wewe nakusalimia, huitikii. Ah, ulikuwa unasalimia mimi? Eh, wewe, basi samahani baba. Tayari ushajua kwamba huyu hakunisikia. Umefahamu? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa njia ya kwamba mtu ukimwambia kitu au ukimwona mtu anafanya kitu sivyo, usianze kumlaumu, au kama ni adhabu usimpe adhabu moja kwa moja mpaka ujue sababu kwa nini hakufanya hivyo. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Jibu alilolitoa Ibilisi ni la kushangaza sana, kwa sababu kama yeye ameshaona amekosea angejitetea pale pale yakaisha. Jibu alilolitoa likaleta picha nyingine kabisa ya historia ya duniani. Akasema, ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wewe Mwenyezi Mungu, nataka nikwambie kitu, mimi ni bora kuliko huyo Adam, ndio maana mimi sikusujudu. Wewe watuambia sisi tumsujudie Adam kwa sababu Adam ni bora. Mimi ninavyoona mimi Adamu si bora kuliko mimi. Sasa hapa ndo inaanza shughuli sasa, kwamba Ibilisi anamkosoa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumkosoa huko si bure, si bure. Hii ni hasad, hii ni hasad, hii ni husda, kuona kwamba Adam amepata nini? Daraja, na Adam amekuwa bora, na Adam ametuzidi sisi, na mtu wa juzi, yani ameumbwa tunamuona, itakuwaje? Hii ndio dhambi ya kwanza kabisa aloifanya Ibilisi. Na hii ndugu zangu ndio inaoendelea mpaka leo, licha ya kwa Ibilisi na sisi, hata sisi kwa sisi. Kwani ni wangapi wameathirika na hasadi za watu? Kuonekana tu na gari, kumbe huyu mtu anasikia vibaya kwenye roho yake, tena kwa chuki, aweza hata akachukia asimsalimie tena, hataki hata kumuona tena. Kwa nini? Aona mara moja hii kishakuwa na gari huyu bwana, au mbona kapandishwa cheo mara moja hii, au mbona ana hela, yani sisi tuko hapa hapa tuhangaika apate hela yeye peke yake bwana. Kwa hiyo Unaweza kuona roho za watu zinauma, na roho ikiuma basi hiyo ndio husda, na kama hiyo ndio husda basi wewe ni hasidi. Na hii kila mtu anayo, kila mtu anayo hii tabia, lakini ni kumwomba Allah adhibiti nafsi zetu, tusiwe mahasidi tunapoona neema za watu. Ukimwona mwenzako ana neema, muombe baraka, alafu mwambie Allah na mimi nipe. We ongea na Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbi, kama ulivyompa huyu, tena useme kama vina kheri basi unipe na mimi. Wewe huwezi kujua huyu kapewa, hujui kapewa kwa maana gani, na wewe umenyimwa, hujui umenyimwa kwa maana gani. Ndio wale watu walivyoona Karuni ana mali nyingi, wakatamani nao wawe kama Karuni, wakalalamika kwamba Arabi, wewe umempa huyu na sisi tupe kama huyu. Hawakujua kitakachotokea. Walivyoona Karuni anadidimizwa kwenye ardhi, wakasema afadhali usitupe Arabi hizo mali kama za Karuni. Kumbe hizi mali ilikuwa ni maangamivu kwa huyu mtu. Kwa hiyo inawezekana wewe umenyimwa ni kheri kwako, na huyu amepewa ni shari kwake, ni mitihani. Ukipewa ni mitihani, ukinyimwa ni mitihani. Kwa hiyo usije ukaona neema ya mtu ukaihusudu. Sasa Iblis hapa anadhihirisha hasadi yake kwetu sisi, yani kuanzia baba yetu na mpaka sisi. Sasa hivi kizazi cha Adam chote Ibilisi amekifuata kwa hasadi tu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo haya ndio majibu yake Ibilisi. Kwa hiyo Allah alivyojua kumbe wewe unafanya hii ni kibri. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, akawa yuko radhi awe kafiri, lakini kumpa heshima Adam akakataa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia qala fahbit minha ma yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Sasa toka huko kwenye rehma zangu, shuka duniani, nenda zako, sina haja na wewe tena. Wewe kuanzia leo ni mtu mdogo sana, huna thamani yoyote, hutopata thamani, huna thamani yoyote, wewe ni mtu mdogo sana. Na hii ndio tabia ya mtu yoyote anayependa kujikuza, mwisho wake Mwenyezi Mungu humfanya mdogo sana. Yoyote yule anayependa nioneni nioneni, kuna siku atataka afichwe, hatoweza kufichwa, kwa sababu ashajikuza mpaka akawa ajiona yeye peke yake. Alafu siku akija kushushwa atatamani hata tundu ya sisimizi aingie ajifiche, na wala hatoweza. Mtu yoyote mwenye kujifanya kibri, mwenye kujisikia, na kibri maana yake ni kujisikia na kudharau watu na kuwa wewe wajiona wewe hukosei, wewe uko sawa tu, basi hii ndio maana ya kibri. Kwa hiyo Allah akamwambia, hapa si mahali pako, hapa sikai na watu wenye kibri kama wewe, wala kwenye rehma zangu hawezi kuionja rehma yangu hata moja mtu mwenye kibri. Ondoka. Ibilisi yote haya anayoambiwa hakutaka kurudi nyuma. Qala fa anzirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi, akamwomba ya Rabbi, na kuomba basi, sio kwamba nakuomba unisamehe, naomba unipe umri mrefu mpaka siku ya Kiyama. Haya ndio maombi yake. Yaani kama wewe umenitoa mimi kwenye rehma, si tatizo kubwa sana, mi naomba tu unipe umri niishi sana mpaka Kiyama. Haya ndio katika yani haya ni malengo atakakuyaweka. Kwanza alivyokuwa na akili, na ujue Iblisi ana ilmu sana, usije ukamchukulia ni mtu jahili jahili. Ana mipango ya hali ya juu, tena ya miaka mingi, hata ya baada ya miaka 100 na 200 Ibilisi anayo. Kuna wale watu wanapanga miaka 50, sijui yeye anaweza akakupigia hata miaka 200, lakini ajua huko mwisho kutatokea natija nzuri kwake. Kwa hiyo akamuomba Allah apewe umri mrefu. Qala, Allah akamwambia innaka minal mundharin, sasa mimi nakupa huo umri. Wataka umri chukua, mimi nakupa, utaishi miaka yote unaotaka wewe.
Sasa Ibilisi alivyopewa umri, alichokifanya ni nini? Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sasa nashukuru umeshanipa umri mrefu huu. Sasa kwa sababu wewe ushanitoa kwenye rehema zako, na sababu ni huyu Adam. Kama ingekuwa sio huyu, mimi ningebaki kuwa mwema kwako. Sasa na mimi nakwambia hawa, huyu na kizazi chake nitawazuia njia ya kwenda peponi au njia ya kuja kwako. Nachukua ahadi, la aqudanna, yani ni ahadi, yani nitaukidi, yani anatilia mkazo, nitawazuia hawa watu ambao wametokana na Adam pamoja na Adam mwenyewe. Thumma la aqudanna lahum siratakal mustaqim, asema la aqudannahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min baini aydihim, takachokifanya nitazuia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa min aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha hutopata watu watakao kuabudu wewe katika hiki kizazi cha huyo Adam. Na yeye mwenyewe nitafanya bidii nikae mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao, nihakikishe kuwa hutopata watu watakao kuabudu wewe. Angalia Ibilisi alivyokuwa anapanga mipango mibaya kabisa, na anamwambia Mwenyezi Mungu hapa, wala haogopi, anamweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ataweka mbele yao njia mbovu na nyuma na kulia na kushoto, ahakikishe hili kundi la watu halitofika kwenda peponi. Maana yake aende nalo wapi? Motoni. Hizo ndio mbinu za Ibilisi anavyotuzunguka. Ndugu zangu, muelewe kwamba Ibilisi anafanya juhudi kubwa sana. Na hapa wala tajidu aktharahum shakirin, wanachuoni wa tafsiri wanasema wala tajidu aktharahum muwahidin, yani hutowapata wengi wao ni wenye kukupekesha wewe. Wengi nitawafanya wawe washirikina, wengi nitawafanya wawe washirikina. Kisha Allah akamwambia qala khruj minha, Allah akamwambia haya, nenda madhuuma madhura, hali ya kuwa wewe ni mtu mnyonge sana. Lakini laman tabi'aka minhum, na yoyote atakayekufuata katika hawa, kama utawashinda uje wazidi akili, basi la amla anna jahannama minkum ajma'in, wote wewe na wao nitawaingiza motoni. Kwa hiyo hiyo ndio ahadi ya Ibilisi anaitoa na kiapo, yani amekula kiapo Ibilisi kwamba mimi nitafanya juhudi watu hawa wasiende peponi na matokeo yake niende nao motoni. Ndugu zangu Waislamu, Ibilisi ametuzunguka sana katika maisha yetu, ametuzunguka katika kila upande. Yaani kufanya juhudi kumkwepa Ibilisi kunahitajika juhudi ya hali ya juu. Yaani haiji hivi hivi kilaini, lazima ufanye bidii ya hali na mali ili usije ukawa mateka wa Ibilisi. Katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad ambayo imetoka kwa Sabra ibn Abi Fakihi, anasema qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Wakati huo masahaba wanahama, wanatoka Maka wanaenda Madina, au wakati huo ndio Uislamu unaingia, mwanzo kabisa Uislamu unaingia. Ndio haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema. Asema inna shaytana qa'ada libni Adam bitariqihi, yani bituruqihi, sheitani amemkalia mwanadamu katika kila njia. Sheitani amemkalia mwanadamu katika kila njia. Faqa'ada bitariqi lislam, Wakati sasa Mtume amekuja na Uislamu, anawalingania wale ndugu zake Maka na kuilingania dunia nzima kwa ujumla kwamba watu wasiabudu masanamu, watu wasiabudu mizimu, watu wasiabudu mawe na vitu vingine, na wamwabudu Allah peke yake, waingie kwenye dini hii ya Uislamu ambayo ni dini ya tauhidi. Sheitani akamsimamia mmoja wao akamwambia, ataslam, hivi kweli wewe unataka kuslimu? Watadharu dinaka wa dina abaika, yani wewe sasa unaacha dini yako na dini ya baba zako, unaingia kwenye Uislamu. Na hapa tufahamu ndugu zangu kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu ni mwenendo uliokuwa sahihi na ni njia iliyonyooka. Uislamu si lazima uwe unaendana na mila zako wewe za mababu zako, sio lazima. Inawezekana yapo katika Uislamu mazuri ambayo babu zetu waliyafanya na Uislamu ukayaunga mkono, lakini kuna mengine ambayo pengine katika dini yetu mababu zetu walienda tofauti na Mwenyezi Mungu anavyotaka, basi si lazima kuwafuata mababu na kuiacha dini yetu. Na utakapofanya hivyo, matokeo ni haya kwamba sheitani anamwambia mwanadamu, wasilimu wewe na unaacha dini yako na dini ya babu zako, wewe kweli unaacha hayo mambo? Qala fa'asahu faaslama. Lakini mwanadamu wale katika masahaba wakamuasi Ibilisi na akasilimu, akaingia kwenye dini. Maana yake hapa kuingia kwenye dini, udkhulu fi silmi kafatan, ingia moja kwa moja. Usiwe huku ni Muislamu alafu unaambiwa bwana, lakini kuna siku za kwenda kutambikia huko. Usiache haya mambo bwana, haya mambo ya babu zetu, haya mambo ya wazee wetu, haya ndio si Waislamu, lakini Uislamu nao tuangalie na haya mambo ya babu zetu. Uislamu hauna hivyo. Kama wewe ni Muislamu, kuwa Muislamu. Lakini kama bado una mila zako na desturi zako, ujue bado hujakuwa Muislamu. Kwa hiyo kama unataka kumuasi Ibilisi, rudi kwenye dini moja kwa moja. Achana na mambo ya mila na desturi ambazo si za Kiislamu. Kisha Ibilisi waqa'ada lahu bitariqi alhijra, akaja Ibilisi akaingia kwenye njia ya kuhama. Waislamu wanahama sasa, wanatoka Maka wanaenda Madina. Faqala atuhajiru watadharu ardhaka wa samaak, yani sasa unahama, mnahama, mnaacha mji wenu, sehemu ambayo mmeizoea, ndugu zenu mnawaacha, mnaenda miji ya mbali huko, mnafuata nini? Kaeni hapa. Ibilisi akawa anawazuia, lakini faasahu wa hajara, watu wakamuasi Ibilisi na wakahama, wakamuasi wakahama. Thumma qa'ada lahu bitariqi aljihadi, ilipokuja jihadi, wa huwa jihadu nafsi wal mal, ni jihadi ya kuizuia nafsi yako kufanya maovu na kutoa mali yako kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuupeleka Uislamu mbele na kutoa sadaka kwa ajili ya roho yako pia vile vile. Kwa maana ukitoa chochote kwa ajili ya Allah unajitolea wewe mwenyewe na thawabu zake utazipata wewe mwenyewe. Lakini Ibilisi huwa ana tabia ya kumzuia mtu asitoe, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaitani anawaahidi kuwa mtakuwa maskini. Wewe una hela mfukoni mpaka jioni, hapa kuna pesa umepata kuanzia asubuhi. Ikija mchango kama hivi ya kusaidia jambo lolote la kheri, anakuambia sasa wewe umeshinda kutwa nzima, umepata tabu, ndio hivyo vijela utakaovitoe saizi, kesho watoto watakula nini? Alafu hujanywa kahawa, hujatia bando, hujafanya hivi, akutajia yani vile vitu vinahitaji. Na ukiangalia kweli hii hela nilionao nikianza kutoa toa hapa itapungua kweli, Kwa hiyo ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shetani anaambia usitoe. Huyo ni shetani ujue. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tabia yake au mwenendo wake, ukitoa anafanyaje? Anakuongezea. Ukiuvuka huu mtihani, na wallahi billahi ta'ala nawaambia, chochote unachokitoa kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa kuanzia hapa hapa duniani, na thawabu zako utazikuta siku ya Kiyama. Wala mali haifilisiki kwa kutoa sadaka. Wewe ukimwona mtu alikuwa na mali nyingi amekuwa maskini, hebu mchunguze, alikuwa ametoa sana msikitini ndo akawa maskini. Waweza kukuta alikuwa bakhili kabisa, wala mambo ya kheri hachangii, bali kinyume chake wale watu wanaochangia kwenye dini, wanaotoa masadaka mengi, Allah anafanyaje? Anawabarikia kwenye mali zao. Leo paka imefikia watu wanavyotoa sadaka zao, mpaka sisi tukipewa, mfano mtu ukipewa sadaka bahasha hivi, anajisahau hata kwenye ile dua, anamwombea Mungu akuzidishie utupe tena, badala ya kusema na mimi Mungu nipe nitoe. Yaani wewe ushajitoa sasa, wewe si mtu wa kutoa tena. Oh, Allah akuzidishie bwana, akupe mwaka huu umenipa hii, kesho nipe ziada. Wewe hutoi, wewe utatoa lini? Huyu tu ndo atoe, mwenzako aongezewa kweli, kila siku atoa nyingi zaidi, atakuongezea, lakini na asipokupa ugomvi. Mwana mwaka huu hujanipa bahasha yangu, imekuwa ugomvi. Lakini mwenzako akitoa hujui siri yake. Kuna watu ndugu zangu hapa, msiwaone wajinga wakitoa sadaka, wana maana zao. Sio kwamba watoa ili waongezewe, wao wanatoa kwa ajili ya Allah, lakini Allah anawafungulia milango ya kheri, fungulia biashara zao, fungulia riziki zao, na zaidi hata maradhi na mambo mengine Allah anawaondolea kwa vile visadaka wanavyovitoa. Kwa sababu katika kutoa hakuna kiwango. Sio zaka, zaka ina kiwango, lakini sadaka, wa anfiqu mimma razaqnakum, toa kile ulichoruzukiwa. Kwa jitahidi ndugu yangu Muislamu, kwa kutwa nzima kile ulichokipata hebu kijalie sehemu fulani, kitolee sadaka, utaona baraka yake. Lakini sheitani akija anakuambia usitoe. Kwa hiyo akawazuia kwamba mnatoa mali zenu na nafsi zenu, alafu mtakuwa masikini. Faasahu, lakini mwanadamu akamuasi. Fajahada, akaifunga nafsi yake na akatoa mali zake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman fa'ala dhalika minhum famata kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu aljanna, yoyote yule atakayeshindana na Iblisi akamshinda, basi ni haki yeye Allah amuingize peponi. Amemwahidi Allah kuwa atamuingiza peponi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu katika vita baina yetu sisi na nani? Na sheitani. Lakini hebu tuangalie vita hivi sheitani, yani tufanye tathmini mpaka sasa hivi amepata kundi au hajapata? Ndugu zangu, hebu tusaidieni kidogo swali hili, tushirikiane yani. Je, sheitani katika vita hivi tangu Adamu aumbwe mpaka sasa ni miaka mingi sana, hatujui milioni ngapi sijui. Je, ameshinda, amepata watu au hajawapata? Na wengi kama alivyotarajia au makadirio yake ni madogo mpaka sasa hivi? Wengi. Taib. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala zile dhana za Ibilisi anatuelezea sasa hivi kwamba hii ni katika sura ya 7 aya ya 20 mpaka 21. Allah anaelezea sasa yale malengo ya Ibilisi, je, yamekamilika au hayajakamilika? Asema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, ni kweli Ibilisi amefanya kweli ile dhana yake. Fattabauhu, watu wamemfuata. Illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kundi la waumini. Kuna waumini Hao hakuweza kuwapoteza. Na kule mwanzo Ibilisi aliambiwa katika aya nyingine, illa ibadiyal mukhlasin, isipokuwa wale watu wale ambao wangu wale almukhlisin, wale ambao wenye ikhlas hutowapata. Hutowapata wote. Sio kwamba wewe ulivyosema hivyo kwamba ni kweli utawapata. Kuna kundi la waja wangu hutoweza kuliingilia wala hutoweza kwenda nao motoni. Wapo watu wangu hutowaweza. Allah anasema wama kana lahum alaihim min sultan, wala Ibilisi hakuwa na nguvu kiasi hicho watu wanavyoona, kwa sababu hapa ndio utaona kwamba hivi ni nani aliyeburuzwa kama akafungwa makamba akapelekwa baa akanywe pombe na Ibilisi? Ni nani aliyeburuzwa akashuhudia yeye akasema nimeburuzwa mimi, nimepelekwa nikaabudu mizimu na Ibilisi? Ibilisi yeye anatengeneza tu mazingira, anakuvuta vuta kidogo kidogo, fanya hivi. Akitaka uzini atakutengenezea mazingira tu kwamba huyu mwanamke we msalimie tu, wala huna habari naye. Salamu ni tabia za Kiislamu, watu kusalimiana. Mpe tu salamu siku ya kwanza, dada salamu alaikum. Siku ya pili muulize hata jina. Waislamu watakiwa wajuane majina. Yaani anakuja kwa jina ya kheri, yani kwamba Uislamu ndio unavyoamrisha hivi. Muulize Waislamu wapishana tu, muulizane hata majina. Dada samahani, unajua si Waislamu bwana, lazima tujuane majina. Waitwa nani? Naitwa Fatuma. Kesho kutwa sasa hata namba ya simu huchukui bwana, zakapatwa na matatizo yule siku moja. Basi naomba namba yako ya simu. Hivyo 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 mpaka siku basi hata kumshika mkono, mshike tu mkono, yani mshike tu hivi, basi mshika mkono tu kidogo. Ukimshika tu zile hisia zikija ni kwenda kuzini naye. Tayari ashakuchukua pole pole, umeenda kuzini. Na hivyo hivyo kwenye mambo mengine, kwenye riba atakwambia sasa dharura hii, wewe kijana sasa utafanyaje? Fanya tu ndo sasa utaishi vipi? Au mashehe wenyewe wana madhambi yao. Takwambia hivyo. Au mashehe pia wana madhambi yao. Wewe ukifanya ukichukua riba tu ndio kosa tu hilo, hakuna makosa. Hivyo hivyo inakwenda hivyo. Basi huku kila mahali anakutengenezea tu mazingira, wewe mwenyewe unamalizia. Tumeelewana? Kwa hiyo hivi ndivyo anavyofanya Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi, ma kana lahu alaihim min sultan, Ibilisi hakuwa ni mwenye kuwaburuza watu kwa nguvu, illa lina'lama man yu'minu bil akhirati. Mwenyezi Mungu anataka kujua wale watu ambao wenye kuamini kuwa kuna siku ya akhira, wale ambao wanaamini kwamba kuna siku ya akhira, siku ya kiyama, siku ya malipo, hawatomwamini Ibilisi wala hawatakuwa wafuasi wa Ibilisi. Mimman huwa minha fi shakkin wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, na kutaka kujua wale ambao wanashaka na kiyama. Maana ukimtii Ibilisi tayari ushatia shaka kwamba kiyama hakuna, kwa sababu unafanya kosa aliyakuwa unajua, na unajua mimi nitaadhibiwa na kuna hisabu siku ya kiyama, lakini wewe unapulizia mbali ukamfuata Ibilisi, wewe bado una shaka na kuwepo siku ya kiyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in hafidh, ni mwingi wa kutuhifadhi. Ndugu zangu Waislamu, leo hebu tuangalie Ibilisi ametuchota sehemu ngapi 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 katika hii dunia yetu, nyingi sana. Mojawapo tawapa mfano tu kwenye ushabiki wa mipira. Hebu niambie ule ushabiki tulionao wa mipira mpaka ikawa roho siku ile timu yako inacheza unakuwa roho haina raha, hunywi maji, huli, hushibi, yani una wasiwasi kabisa, mpaka ukiswali kwenye swala eti yule muumini akimaliza iombea dua timu yake, ya Rabbi takuomba, ya Rabbi tustiri, ya Rabbi. Na wale washirikina kule wanaenda kuroga, wanairogea timu, dawati la nini wanalita la fundi. Sisi bana lazima tushinde leo. Nini tumeenda kwa babu bwana. Shekhe wewe waswali Muislamu. Umeona leo eh? Umeona kazi tuliofanya. Babu leo ukafanya vitu, unaunga mkono nini hapo? Shirki. Na ukawa una raha. Saa nyingine mtu yuko kwenye swala anaswali Allahu Akbar, akisikia tu anashtuka.
Anatamani imamu atoe salamu haraka haraka ajue nani kafungwa huko. Ni kweli sio kweli? Hapa ametupata Ibilisi, hajatupata? Sasa kama Ibilisi ametupata tufanyeje? Tumeridhika? Mpira una faida gani? Hivi wewe ukiwa mshabiki kiasi hicho una faida gani unayoipata? Ha? Wekuta mtu bwana ameacha shughuli asubuhi, badala kwenda kazini apitia kwanza kwenye bao la kahawa, aende kwanza kaminyani kwanza mpira mpaka kitoka pale ndio sasa hawatuwezi bwana, tumemfukuza yule yule si chochote. Wewe ulikuwepo kwenye hicho kikao? Wakati anafukuzwa wewe kwenye kile kikao umepata shilingi ngapi? Wakati huo unaminyana mwanao na mke wako ashakunywa chai pale. Sasa ya nini vurugu hii? Wewe utakuja kusema basi kwani mpira haramu? Tuseme sio haramu. Hatuzungumzii uharamu wala uhalali wa mpira, lakini wewe wapata faida gani? Na Uislamu hautakiwi kufanya kitu kisichokuwa na faida. Huo unaitwa upuuzi. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wale wenye imani kikweli kweli mambo ya kipuuzi hawana shida nayo. Chana na upuuzi huu. Wewe unaipata watu wanakufa bana kwa pressure kisa mpira. Yaani watu sukari zinapanda. Yaani ni wangapi wanaokufa hizi siku za mipira? Ni wangapi mnajua? Watu wengi wanakufa. Sasa shekhe, hivi wewe utaweza kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu kama uko hivyo? Ikija jambo la kheri la Mwenyezi Mungu huwezi kukaa kulisikiliza. Saizi hapa kuna watu wamekaa tu kwenye vikao vya kahawa, hata kukaa hapa kwenye darasa hana time. Lakini mwambie akae masaa mawili matatu kwenye runinga kuangalia mpira, anao uwezo. Lakini mwambie siku ya Ijumaa aje hapa. Hebu niambie makhatibu, kama mnaangalia sana, hebu angalia waumini siku ya Ijumaa wangapi wamelala kwenye khutba. Mwajiona? Lakini hebu angalia jirani yako kulia na kushoto, mbele na nyuma, kama hupati mtu kalala bahati. Watu wanalala kweli kwenye khutba za Juma. Mwingine anashtuka watu wanakimu, ndio anashtuka kwamba kumbe khutba imeisha, hajapata faida yoyote. Huyu ni sheitani amekuziba wewe usisikilize maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni vita. Usiruhusu kulala kwenye khutba, usiruhusu. Hii khutba ya Jumaa ina faida kubwa sana katika wiki yetu nzima. Ni idi yetu Ijumaa, ni idi yetu ya wiki. Lakini mtu umwone akisinzia kwenye mpira hata siku moja. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia mtu anashtua, goli limeingia, amka, kweli. Hakuna. Sijawahi kuona mimi. Japokuwa mimi si mfuatiliaji wa mipira, sikai kuangalia, lakini na uhakika hivyo, au sio hivyo jamani? Kwa hiyo hivi ndivyo alivyo shetani. Sasa shetani, ndugu zangu, amepata kundi kubwa sana. Lakini lengo lake kubwa shetani ni kuwatia watu kwenye ushirikina. Hilo ndo la kwanza. Mambo ya mpira na nini nini, hii ni ziada tu. Kwa sababu anakuanzishia mpira alafu mwisho uwe mshirikina. Watu hawajui tu. Utakuwa mshirikina mwisho. Kwa sababu utakuwa unaabudu mpira sasa. Unafurahi kwa ajili ya mpira, unachukia kwa ajili, unatoa kwa ajili ya mpira, hutoi kwa ajili ya, mpaka afikia unafanya ugomvi na mtu kisa yeye timu nyingine. Hivi ndivyo anavyotaka shetani. Sasa shetani lengo lake kubwa ni kuwaingiza watu kwenye shirki. Akishawaingiza kwenye shirki, yeye hapa anaona amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu anajua kwamba mtu yoyote atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina hana nini? Hana pepo. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yoyote yule atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, basi Allah ameshamharamishia yeye pepo. Kwa hiyo kwanza anakutengenezea mazingira ya kishirikina, anakuita kwenye mizimu, Mara anakuja anapanda kwenye kichwa cha mtu, oh, mimi ndio mzimu wenu, mimi ndio babu yenu, mumeniasi siku nyingi hamji kuniangalia, mumenikimbia, sijui nini. Shetani anapanda kichwani, alafu asema mimi ni rohani. Rohani ni nini maana yake? Rohani ni kiumbe kitukufu, kwa lugha nyingine ni malaika. Hivi rohani anaweza akaingia kwenye kichwa cha mtu? Malaika? Malaika hana time hiyo. Huyu ni shetani, huyu ni ibilisi. Na kweli ndugu zangu, saa nyingine anakutia kwenye mitihani. Unaweza ukaona riziki ngumu, mitihani. Wewe ulikuwa una pesa zinapotea, balaa tu, maradhi hayaishi. Haya usiyashangae. Amefanyiwa kiumbe aliyekuwa bora zaidi, Nabii Ayubu alayhi salam. Si kwamba wewe umekosea ndio maana ukafanya hivi. Hii ni mitihani tunapewa tuangaliwe. Ndio hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lina'lama illa lina'lama man yu'minu bil akhirah. Tunawafanyia ili tujue nani anayeamini siku ya kiyama. Kwa ukitingishwa na ukipata maradhi usitishike na maneno ya watu wa pembeni kwamba wewe rudi nyumbani kwanza. Wewe hujaenda kulimia makaburi siku nyingi, rudi. Na yule ambaye mambo yake mazuri anajisifu vipi? Ah, mimi nimeaga kwetu, mimi niko vizuri. Yaani yeye ana mawasiliano na mizimu yao. Shirki. Kwa ibilisi hii ndio anayoipenda yeye. Akishapata watu huku, sasa huku wengine anaokoteza ukoteza ili aongeze idadi. Lakini lengo ni shirki. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, anatutahadharisha na anatueleza kwamba ibilisi huko anakotupeleka ni kubaya. Katika suratu Yasin aya ya 60 mpaka 63 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Sikuwaambia nyinyi wanadamu. Sasa hapa anawaambia watu tayari wako motoni, wale ambao hawakuelewa haya maneno, hawakumuelewa ibilisi kuwa malengo yake ni yapi, wakamtii. Sasa ndo anawalaumu, sikuwaambia nyinyi wanadamu msimtii huyu ibilisi, huyu ni adui yenu, msimtii huyu ni adui yenu. Na nikawaambia mniabudu mimi peke yangu, hii ndio njia yangu iliyokuwa imenyooka. Na ibilisi amewapoteza watu wengi, amewapoteza watu wengi. Hamutia akilini, hamuoni tu, kwa sababu ummati Muhammad ndio umma wa mwisho. Kumepita umma kabla zake nyingi, tunaelezewa watu wa Nuhu wamefanywaje walivyoingia kwenye shirki, watu wa Ibrahimu wamefanywaje, watu wa Saleh, watu wengine. Tunapigiwa mifano sisi ili tusiingie kule, lakini hamkusikia yote haya mpaka sasa mnaingia katika jahannama. Haya, ingieni kwenye hii jahannam. Sasa wale watu ambao walikuwa wanajifanya kwamba wao wana marohani, wana malaika, wana roho, yani roho safi zile zinawajia na kuwaambia mambo yao, siku ya kiyama wataitwa malaika. Hata manabii waliokuwa wakiabudiwa wataitwa siku ya kiyama. Kina Nabii Isa wataitwa, wewe ndio umewaambia hao watu wa kuabudu, wataitwa wote. Sasa Mwenyezi Mungu atawaita malaika, na hii yote kuwathibitishia watu wajue kwamba hawa si wa kweli, hawa ni mashaitani, sio malaika hawa. Allah anasema katika sura ya 7 aya ya 40 mpaka 41, asema wa yauma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lilmalaikati ahaula iyyakum kanu ya'budun. Mwenyezi Mungu atakapowafufua watu atawaita malaika, njooni hapa. Kuna watu duniani walikuwa wakisema wanawaabudu nyinyi, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, ni kweli hawa walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Ilikuwaje mpaka hawa wakawaabudu nyinyi? Kwa sababu watu wanafanya mawasiliano na mashaitani na shetani anafanya mawasiliano na wao, alafu wakajifanya watu wema, sisi ni watu wema.
Kwamba mimi bwana ni mlinzi katika hii familia yako, hapa pana tatizo. Ndio watu lakini huyu bwana ana mwalimu kichwani, huyu ni mwalimu, hana neno huyu, anatulinda huyu. Hao ni walinzi tumeachiwa na wazee wetu, lakini mlinzi huyu wa vipi? Sasa malaika wanaulizwa, je, hawa walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Qalu subhanak, malaika watasema hapana, umetakasika ewe Mola, anta waliyuna min dunihim, wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio Mola wetu, wewe ndio mnusuru wetu, kinyume na hawa. Bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, hawa wengi walikuwa wakiabudu majini, sio sisi. Malaika wataika bayana sasa kwamba hawa walikuwa wakiabudu majini. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni dalili kuonyesha watu wengi wanaabudu nini? Majini. Kuabudu mizimu ni kuabudu majini. Kuabudu hirizi ni kuabudu majini. Kuabudu mafingo ni kumwabudu Ibilisi. Kuabudu chochote kile ambacho unaamini kina nguvu zaidi ya Allah, huko ni kumwabudu shetani. Kwa hivi ndivyo malaika watakavyojielezea siku ya Kiyama. Kwa hiyo maibilisi ndugu zangu wamesimama na wanataka watu, na wako aina nyingi. Sasa kila mmoja amepewa kazi yake, kila mmoja amepewa kwa njia yake. Hawa kuna maibilisi kazi yao kutia watu kwenye ushirikina tu, na wao kama wanavyosema minna salihuna wa minna duna dhalika. Majini wanasema sisi tuko wengine wema na kuna wengine si katika wema. Kwa hiyo wale ambao si katika wema wapo washirikina, wapo makafiri, wapo walevi, wapo vibaka, wapo watu aina mbalimbali katika majini, kama unavyotuona sisi tuko makundi mbalimbali. Kwa hiyo katika hayo makundi kuna wengine kazi yao ni hiyo, na mwingine kuna aina ya sheitani mmoja anaitwa Khanzab au Khinzab. Huyu kazi yake sasa, ashaona kwamba watu wamekuja msikitini, yeye kazi yake anakuja msikitini tu yeye. Kukishakimiwa swala anakuja kwa binadamu, anaanza kumtia wasiwasi. Vile akisema Allahu Akbar, anaanza kumwambia we ulijua kesho ndio siku ya kodi ukalipe. Kesho mwenye nyumba atakufukuza wewe. Ni kweli? Alafu wewe unaitikia ni kweli. Sasa unafanyaje? Sijui nifanyeje hapa. Allahu Akbar. Merukuu. Utafukuzwa wewe ujue. Sema Allahu Akbar. Mpaka swala inaisha. Salamu alaykum. Kweli wajua sina hela sasa. Ya Rabbi, ndio waomba dua sasa, Rabbi nipe kodi ya watu. Huku swala ushaivuruga. Huyo ndo kazi yake. Au kama hivyo akutie mambo ya mpira kichwani mpaka swala iishe. Au akuelezee jambo lingine mpaka mambo iishe. Sijui ada za shule, sijui hivi. Yaani wewe kila ukiswali kuna agenda mpya inakuja kwenye swala. Hakuna swala inayomalizika bila ya kupiga mahesabu fulani katika maisha yako. Huyu anaitwa Khanzab. Kuna mwingine ash-shaytani alladhi yaqudu ala kafiyati almuslimi qabla naumihi. Kuna shetani ambaye yeye kazi yake kumfunga binadamu Muislamu mafundo kwenye kichwa chake wakati analala usiku. Sasa hawa ni wale wanaoswali swali, sasa anawafuata tena. Sasa akilala usiku, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya'qudu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad. Shetani anamfunga mtu akilala usiku mafundo matatu. Yadhribu ala kulli uqdatin, anapiga fundo la kwanza, alafu akitaka kuamka kwenda msikitini kuswali alfajiri inaingia, anamwambia lailun tawil, bado usiku bwana wewe. Kaangalia saa 10, bado lala kidogo. Kweli ngoja lala. Akilala saa 12 hii hapa au saa 1 hii hapa, tayari alfajiri imefanyaje? Imempita. Huyu naye kazi yake ni hiyo tu. Ndio utaona swala za alfajiri wanaoswali ni wachache sana.
Wanapambana. Wewe uone kama kuna vita pale ukitaka kuamka. Unaona mtu kaamka kwanza kakaa kwanza. Astaghfirullah. Amka haamki. Yaani vita unaona kama vile unaburuzwa pale mpaka uje utoke kwenye ile ndo waenda msikitini sasa. Ukuta watu wengi swala alfajiri wanazuiwa na huyu shetani huyu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in istayqadha fadhakara Allah ta'ala, akiamka akimtaja Mwenyezi Mungu. Yani unatakiwa ukiamka tu pale mtaje Allah moja kwa moja. Umefahamu? Taje Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtaja in halat uqda, unafunguka lile fundo la kwanza, utakuwa kidogo unaanza kujisikia vizuri. Alafu fa in tawadda in halat uqdatun, ukienda kutawadha fundo la pili linaondoka. Fa in salla in halat uqdatu kulluha, ukishaswali yale mafundo yote yatakuwa yameondoka. Fa asbaha nashitan tayyibun nafs, utaona siku ile umeamka vizuri, nafsi yako raha. We chunguza siku ambayo umeswali alfajiri kwa jamaa, tena jamaa ile safi ambayo umepiga rakaa mbili zile kabla ya alfajiri, ambayo ni khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo. Alafu ukimaliza ile swala, wallahi ile siku unajisikia raha tupu. Ile siku utaiona safi kweli kweli na mambo yananyooka vizuri, kama utaweza kumshinda shetani huyu. Wa illa, lakini kama ukishindwa, asbaha khabithun nafsi kaslana, utashinda mnyonge, mdhaifu, mvivu. Na wewe chunguza, kama ni mtu wa kuswali kweli kweli, ni mtu wa kuswali jamaa kila siku, siku ukikosa jamaa unaona siku imevurugika. Kweli uongo? Siku yako itakuwa imevurugika. Sasa aliyevuruga ni nani? Ni huyu shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mapambano ni makubwa. Hakumwacha mtu, si shekhe, si imamu, si mwanafunzi, si mwalimu, si maamuma. Kila mtu shetani anamjia kwa njia yake. Ukiwa wewe shekhe atakuja kwa njia za kishekhe shekhe. Akiwa wewe ni mwanafunzi atakuja kwa njia za kiwanafunzi. Zote hizo anazijua shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane, tusijione kwamba sisi tumeachiwa tu hivi. Shetani anatutafuta katika kila njia. Tufanyeje sasa? Kitu kikubwa ndugu zangu ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na nani? Na shetani. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha baadhi ya adhkari, dua yani nyiradi za kusoma ambazo ukizisoma sheitani hatakusogelea ile siku nzima. Mojawapo ni hii hapa, imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Mtume, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi kulli yawmin mi'ata marra kanat lahu adlu ashri riqabin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.